Nchi bwana wameendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuweza kuichapa JKT Tanzania maafande hawa bao 1-0, na sasa wamefikisha alama 31 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania Bara. Yapo mambo mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mchezo wa Yanga na JKT Tanzania, lakini tutatazama kwa uchache kati ya yale yote ambayo yaliweza kujitokeza. Basi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mambo 10 ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania, na mambo haya 10 kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Bwana Ali Kamwe ndiye ambaye ameandika mambo haya 10 na mimi nayaleta kwako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Unaweza kumfuata Ali Kamwe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka, unaiunganisha na utaendelea kuweza kupata madini mengi zaidi. Nikukumbushe, muhimu sana pia kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Tufuate pia kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Realboy Eva inasomeka hivyo kwenye Twitter pamoja na Instagram, itakuwa ni mpango mzima. Wananchi wenyewe wanachekelea tu, meno yote nje, alama 31 kibindoni kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa, huku wakiwa na ushindi mwembamba. Licha ya kwamba wamepata ushindi mwembamba, lakini wamefanikiwa kuweza kuchukua alama tatu muhimu. Mambo 10 ambayo yamejitokeza au yaliweza kujitokeza katika mchezo huo, mimi ninayo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Niseme asante kwa Ali Kamwe ambaye anayasababisha mambo haya 10, lakini mimi naleta kwako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jambo la kwanza ni siku nyingine ya ushindi mwingine usiovutia kutoka kwa wananchi, mchezo ambao ulitawaliwa sana na mbinu za makocha kuliko ufundi wa wachezaji. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa makocha na si kwa wachezaji, na tuliweza kushuhudia kile ambacho tuliweza kukiona katika mchezo huo. Jambo la pili kwa Cedric Kaze, pointi tatu ni kitu muhimu kwake alichochagua kuanza nacho, kwa maana kikosi kabla ya performance. Timu inacheza kwa ubora katika kipindi kifupi cha mchezo. Hii si ishara nzuri, he needs to improve, kwa maana ya kocha Cedric Kaze, kwa jinsi ambavyo kikosi chake kinacheza ni kwa muda mfupi tu wanacheza mpira wa kuvutia, lakini baada ya muda fulani ule mvuto unaondoka. Jambo la tatu ni faida pekee aliyoipata Abdallah Bares. Vijana wake wa JKT walikuwa fiti kuliko Yanga, walikuwa bora kwenye mipira ya kugombea na vifua vyao vilijaa pumzi ya kutosha ya kuweza kukimbiza mpira. Wengi hupenda kuita mapafu ya mbwa, pia unaweza kunogesha kwa namna hiyo, maana ya kwamba ni mchezaji ambaye hachoki kukimbia anapokuwa yupo uwanjani. Wengi hupendelea kusema kwamba jamaa na mapafu ya mbwa. Basi JKT Tanzania walikuwa na mapafu ya mbwa na walikuwa bora zaidi kuliko Yanga. Deus Kaseke kwenye jambo la nne ni kama Kaze ameanza kumtengeneza kwenye role ya namba 10 ya Kijerumani hivi, kwa jinsi ambavyo ana deliver au kwa jinsi ambavyo amecheza Deus Kaseke ni kama anavyotumika Thomas Muller, kiungo mwenye mapafu katika eneo la starehe kwa wapinzani. Kitu kizuri kwake, ameanza kujiamini katika mipira ama katika mpira wa mwisho, kila ambapo anakuwa amepewa ile touch na kuweza kufanya maajabu yake ya kuweza kucheka na nyavu. Mechi ya pili mabao mawili akianza kuaminiwa na kocha Cedric Kaze, na huenda akatengeneza pacha nzuri sana kati yake pamoja na Yacouba Songne, licha ya kwamba baadhi ya mashabiki na wapenzi wa Yanga wameonyesha kutokumkubali kabisa Yacouba Songne. Paul Godfrey Boxer kwenye jambo la tano is back, na mkubali sana, ni kijana mpambanaji anayechukua riski kuipandisha timu akiwa na mpira mguuni, akiendelea kuweza kuaminiwa. Ni changamoto nzuri kwa Shomari Kibwana kwenye eneo lile. Unafahamu Kibwana Shomari alikosekana katika mchezo wa siku ya jana kutokana na majeruhi ambayo aliyapata walivyokuwa akicheza na Azam, hivyo nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Paul Godfrey Boxer ambaye aliweza kuonyesha kiwango kizuri zaidi, licha ya kwamba amekuwa hapati nafasi katika kikosi hicho cha kwanza, lakini anapo Au anapoambiwa kwamba anacheza, basi amekuwa akionyesha kile ambacho anacho. Kwenye jambo la sita ni Faridi Musa amepoteza kujiamini, akili yake inawaza tofauti na maamuzi yake, anapoteza mipira muhimu kwa wapinzani. Nafikiri anahitaji msaada wa kisaikolojia kabla pressure ya kipindi hiki haijaondoka na kipaji chake. Na sijui Faridi Musa ni kitu gani ambacho kinamchanganya, pengine ni yeye kuto kuwa na nafasi, lakini kocha Cedric Kaze amekuwa akimpa nafasi japokuwa ni mara chache, ila kwenye mchezo wa siku ya jana alionyesha kabisa kutokuweza kujiamini na amekuwa akipoteza baadhi ya nafasi anapokuwa pia na mpira, ama ameshindwa kuweza kufanya maamuzi ambayo yanatakiwa. Jambo la saba ni Kelvin Nashon ambaye kijana mdogo mwenye moyo wa Simba na Simba dume huyu ni mpambanaji haswa. Alifika kwenye miili ya viungo wa Yanga na kuweza kuwaondolea kabisa utulivu na kuifanya safu ya kiungo ya Yanga kutokucheza kwa utulivu ambao tumezoea kuweza kuwaona wakicheza, na walisababisha ama alisababisha Yanga kuweza kupoteza mvuto katika eneo la katikati katika mchezo huo, na hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake bwana Kelvin Nashon. Jambo la nane, nimependa sana pacha Shabani Mgandila na Hafidhi Musa walikuwa na utulivu mkubwa sana kwenye kuvuruga njia zote za mipira na wakawa bora pia kwenye kuweza kukimbiza JKT kwenye kuweza kushambulia, na waliwapa wakati mgumu sana Feitoto na Mukoko Tonombe katika eneo la katikati kama ambavyo nimeweza kuweza kuzungumzia, kwa maana ya eneo la kiungo la Yanga ambalo lilikuwa likiongozwa na Faisali Abdallah, Feitoto pamoja na Mukoko Tonombe Ticha, lakini vijana hao waliweza kuweza kuvuruga kabisa mipango ya Yanga pale katikati. Yoccuba kwenye jambo la tisa, what a pass. Nafikiri Kaze anajaribu kuionyesha scout ya Yanga kuwa walikwenda kusajili winga na sio striker wa mwisho. Movement zake akitokea pembeni zina athari sana kwa wapinzani kuliko finishing yake. Mchezo wa pili mfululizo anatoa pasi ya bao kwa maana ya asisti, na yule yule aliyempa asisti kwenye mchezo uliopita kwa maana ya Deus Kaseke ndiye yule yule leo tena Kaseke amepokea pasi nyingine ya mpira wa kufunga kwa maana ya assist tena kutoka kwa Yacouba Songne yule yule, licha ya kwamba kelele zimekuwepo zikipigwa kuhusiana na kiwango chake, na amekuwa mzuri sana akiwa anatokea pembeni, ana kasi kwa maana ya kukimbia mikimbio yake kwa jinsi ambavyo anafanya, anaweza kuweza kusumbua mabeki wa timu pinzani. Nafikiri kama ambavyo Ally Kamwe anasema, kocha angeamua kuweza kumtumia kama winga, pengine tungeweza kuona makubwa zaidi tofauti na kile ambacho tunakiona kwa yeye akipangwa kama mshambuliaji wa mwisho. Jambo la 10, hakuna mchezaji mwenye kipaji kikubwa kwenye kikosi cha Yanga kama Tuisila Kisinda. Nafikiri bado Yanga hawajaona thamani yake kwa sababu bado ni kama anacheza kwa ajili yake na sio kwa ajili ya timu. Kimoja tu ndicho ambacho kiliweza kuwafanya Yanga kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wao dhidi yao na JKT Tanzania, na ilikuwa mambo 10 kwa hisani kubwa ya Ally Kamwe nimeweza kueleta kwako. Unaweza kumfuata Ally Kamwe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, andika Ally Kamwe, na hapo utaendelea kuweza kupata baadhi ya vitu vingine vizuri zaidi ya hivi ambavyo unavisikia hapa kwenye mambo 10. Na mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Nifuate kwenye Twitter pamoja na Instagram, natumia jina hilo la Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, Real Boy Eva. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.